Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kukua na kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Moja kwa moja tuweze kuziangazia habari ambazo zipo katika kurasa za magazeti kwa kuweza kuziangazia magazeti ambayo yapo mezani kwangu. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Mwananchi, pasipo kulisahau gazeti la Machinga, gazeti la Jamhuri, lipo gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Sport Extra, gazeti la Tanzania Yetu pamoja na gazeti la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari hizi kwa kuweza kuziangazia na kuanza na gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona hapa Luis Miquissone, lakini pia kwa mbali namuona Kramo, namuona Onana, pasipo kumsahau Moses Phiri pamoja na nahodha au kocha wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Robertino. Na habari hii inasema Simba Day unyama ni mwingi, Simba Day unyama ni mwingi, full house pale kwa Mkapa tayari. Mashabiki wa Simba wamekwisha kukata tiketi za kujaza uwanja mzima, wakivunja rekodi ya kuweza kumaliza kukata tiketi hizo kwa kuweza kukata tiketi kabla siku 3 uwanja umekuwa full house. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba yaweka rekodi mpya Tanzania, yageuka gumzo Afrika nzima. Katika ukurasa 6 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Pacome Aziz Ki kivumbi na jasho. Pacome na Aziz Ki ni kivumbi na jasho, huku mechi ya kirafiki leo hii Jumamosi ambako Manchester United anashuka dimbani kuweza kuipiga na kikosi cha Lens, mchezo ambao utachezwa majira saa 8 na dakika 45 za mchana katika uwanja wa Old Trafford ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Azam FC sio mwingine anaitwa Feisal Salum Feitoto, na habari hii inasema mambo fresh kule kunako kikosi cha Azam FC. Feitoto pamoja na Yannick Bangala Litombo wapiga tizi la maana, hapa kuweza kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Azam FC. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika swala la golikipa wa Simba kuwashangaza mashabiki Simba Day. Swala la golikipa wa Simba kuwashangaza mashabiki wa Simba Day, kumtangaza golikipa mpya siku hiyo, watoa sababu kuweza kumwalika Samia. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga tunaitafuta ngao yetu ya jamii Tanga, Yanga tunaifuata ngao yetu ya jamii Tanga. Katika ukurasa 6 Wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Brighton ya kazi ya chefu katika mchezo wako Kaideo, katika ukurasa 6 na gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapo ikimuonesha aliyekuwa mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona hapa Jonas Gerard Mkude, lakini kwa mbali namuona hapa mchezaji Kibu Dennis pamoja na Saido Ntibazonkiza, pasipo kumsahau Clatous Chota Chama. Na habari hii nasema balaa la Chama Luizi ngoma nzito, balaa la Chama na Luizi ngoma nzito huko ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Ngushi apiga mbili konkoni moja, Yanga Sport Club yashinda 6-0. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia mgeni rasmi siku ya Simba Day. Rais Samia mgeni rasmi siku ya Simba Day, huku kiungo mpya Simba amwandalia ufungaji bora Baleke. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais wa Tanzania kuwa mgeni rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Simba Day, huku Tanzania yatoa ubingwa wa CECAFA Under 18 kwa timu ya wanawake. Rais Samia mgeni rasmi siku ya Simba Day Jumapili, huku Baraka Majogoro ajiunga na Chippa United ya Afrika Kusini na Grace Mwakamele aingia katika fainali za ndondo Afrika baada ya kumdunda Msenegero. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwana Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamhuri kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi hiki cha Singida Fountain Gate FC wakiendelea kujipasha, lakini pia kuweka vizuri misuli yao kuweza kuendelea kujiandaa na mchezo wa ngao jamii kule Tanga. Na habari hii inasema Singida Fountain Gate yajipanga kafu si mchezo. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili linasema kwa nini hatimiliki ni muhimu kwa wasanii. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamhuri linaandika Simba Sport Club yapania kuweza kufanya balaa kunako mchezo wa ngao ya jamii, huku hapo kesho katika siku ya Simba Day surprise kibao wakipanga kuweza kumtambulisha golikipa wao mpya ambaye ataenda kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamhuri, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikionyesha watu wa familia moja, wapo wanne hapa ambao wamekwisha kufariki katika ajali. Na habari hii inasema siri mvutano wa bajaji na daradara ukiota mzizi, siri ya mvutano wa bajaji na daradara ukiota mzizi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika wametuacha wazazi wa marehemu waeleza walivyokuwa wakiishi na watoto wao. Baba ataja alichozungumza nao mwishoni mwa uhai wao, sababu Nechi kuzikwa Ungweo, dada zake wazikwa da. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chadema ya komalia ubinafsishaji wa bandari, Chadema ya komalia ubinafsishaji wa bandari, huku kasi ya watoto wanaozaliwa utumbo nje ya watishio. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika hoteli nyingine ya kitalii ya ungua Tiba ya sakwa. Hoteli nyingine ya kitalii yaungua huku tiba ikisakwa. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema umewahi kusikia kilimo cha pitaya na manufaa yake? Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mkandarasi miradi ya maji atozwa faini bilioni 2.5. Mkandarasi miradi ya maji atozwa faini bilioni 2.5 kisa ucheleweshaji wa mradi wa kuweza kuongezea mkataba Kinyemera. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema uchakavu madarasa unavyoua ndoto za wanafunzi elimu bora. Uchakavu wa madarasa unavyoua ndoto za wanafunzi katika elimu bora, katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika wadaiwa sugu kodi ya pango kubana, wadaiwa sugu katika kodi ya mapango kuweza kubana, uwekezaji kilimo na mifugo waipaisha PCCF 88, huku waziri soko la Tanzanite litaingiza Tanzania kimataifa, na mili ya ndugu waliofariki kwa ajali moja kuzikwa Dar na Kilimanjaro. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Yanga tunafuata ngao yetu ya jamii Tanga, katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jela miaka 20 kwa kukutwa na meno ya tembo. Jela miaka 20 kwa kuweza kukutwa na meno ya tembo, katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mawakili wajitosa kutetea bandari. Mawakili wajitosa katika kutetea bandari, wasema hawajaona haja ya kuweza kuzuia serikali kufanya kazi na DP World, huku wasisitiza wanaosema mkataba hauna ukomo wanapotosha jamii. Waipongeza serikali kuja na mwekezaji mwenye uzoefu mkubwa katika sekta ya bandari. Ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya mnyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Spika Tulia awakumbusha vijana kutumia kilimo na fursa za kiuchumi, katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa sisemi mapato kuboresha kilimo. Majaliwa sema simamieni mapato katika kuboresha kilimo. Ukurasa 4 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwenyekiti Lusinde amtoa wasiwasi Rais Samia uchaguzi mwaka 2025. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango ataka tiba kujiendesha kibiashara ili kuweza kujitegemea, katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inasema wanaopinga mkataba na bandari wanapotosha, mawakili wafunguka, wasema wanafafanua hakuna kipengele ambacho kinachoelezwa kwamba mkataba ni wa milele au wa miaka 100. Waipongeza jitihada za serikali kuweza kutafuta mwekezaji mwenye sifa. Ukurasa 24 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simamieni mapato ya ndani kuinua kilimo ni kauli ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, ambapo inasema simamieni mapato ya ndani ili kuweza kuinua kilimo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Tulia awapa mbinu vijana kuweza kujiajiri, huku leseni zaidi ya 800 zafutwa kwa madereva wasio na sifa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Mpango apigilia msumari mashirika goigoi, Mpango apigilia msumari mashirika goigoi, aagiza wasiolipa kodi TBA wabanwe ili ijenge nyumba zaidi. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali ya wabana watoto au wamiliki vituo vya watoto, serikali ya wabana wamiliki wa vituo vya watoto. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwekezaji bandari kunufaisha usafirishaji wa mizigo, huku wasiofufua viwanda Tanga kupokonywa na ndugu waliokufa ajali kaka kuzikwa Ungweno, dada wao watazikwa da. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa aipatano NMB bilioni 40 za BBT. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 31 waondolewa uvimbe wa ubongo kupata tundu la pua katika ukurasa 6 na ukurasa 3, ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamhuri, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamhuri kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yupo Nape Moses na huyu ambaye ni waziri wa mawasiliano hapa nyumbani Tanzania. Na habari hii inasema TCRA watumiaji simu wameongezeka. TCRA wasema watumiaji wa simu wameweza kuongezeka sasa. Kuna sim kadi hadi milioni 64. Dar es Salaam yaongoza huku Rukwa yaongoza kwa kuweza Rukwa yaongozwa kwa wizi wa mtandao, Morogoro yashika nafasi ya pili. Rukwa yaongozwa kwa nafasi ya kwanza katika wizi ya mtandao na Morogoro ikishika nafasi ya pili katika ukurasa 7 wa gazeti ya Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamhuri linauliza kwa nini uwanja wa Mkapa ukarabatiwe? Kwa nini uwanja wa Mkapa ukarabatiwe? Katika ukurasa 7 gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamhuri linaandika wananchi wafukuzwa viongozi kijiji CCM, wananchi wawafukuza viongozi wa kijiji cha CCM. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Msalaba Mwekundu watokomeza Marburg, Msalaba Mwekundu watokomeza Marburg. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Singida Fountain Gate yajipanga kuweza kujiandaa na michuano ya CAF, huku Azam FC wao wako kambini, wako serious wakifanya mazoezi ya kutisha kuweza kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kombe la shirikisho mnamo msimu wa mwaka 2023-24. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema hoja tata DP World, hoja tata DP World, serikali ina mikakati mikubwa ambao ni mzuri na sisi TCL hatuna tatizo na hilo, huku nchi ya kwanza sisi ni wafanyabiashara tutawekeza sehemu nyingine. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii ndiko ambako imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari hii inaendelea inasema upo mkanganyiko wa namna ya kuweza kutafsiri dhana ya iga kwa sababu ya ugeni au upya wake katika mambo ya sheria na utawala. Ni habari hii ambayo inahusu hoja tata katika DP World. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mahakama yadaiwa kuweza kutumiwa kutapeli. Mahakama yadaiwa kuweza kutumiwa katika kutapeli. Ukurasa wa kwanza wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ataja suluhu ya Kenya. Rais Samia Atajwa katika suluhu ya Kenya. Ukurasa 6 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Jamhuri, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo inasema kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mawakili wapongeza jitihada za serikali kuweza kutafuta mwekezaji bandari. Mawakili waipongeza serikali kuweza kufanya jitihada kuweza kutafuta mwekezaji wa bandari, huku Lissu, umaskini wenu una uhusiano na katiba ya sasa. Umaskini wenu una uhusiano na katiba ya sasa, awaambia wakazi wa Geita vijijini wingi wa kodi na unasababishwa maisha yao kuwa magumu. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili linaripoti Karamagi wa TTC afunguka ujio wa DP World, huku habari nyingine katika gazeti hili ikisema CAF ya ahidi kuweza kufanya maboresho kasoro zilizobainishwa katika wakati wa uhakiki. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema maziwa ya mama yalivyobeba hatima bora kwa mtoto wake, huku habari nyingine ikisema Faisal Salum Bangala wako tayari kuweza kuikabili Yanga ngao ya jamii. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi naweza kusema huu ndo mwisho na ndio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.